Eminence Cardinal John Njue, Emeritus of Nairobi, akiweka Asante sana. Tunaona pale Askofu Mkuu Archbishop,
Wow. That's symbolic, eh?
naona pale one of our guests, Padri Gilbert Philip Anyango, pale anapanda miti, Bishop of Baringo. Asante sana.
Kuna mwingine?
Naitwa Steve Mbugua Dhoithi, ndio chairman wa Centenary Committee, Holy Ghost Cathedral Mombasa, Old Town. Ikawa ni ndogo, baadaye akanunua shamba ekari 5 sehemu hii. Kanisa la pili likajengwa ambayo ilikuwa hapa eneo ya Mbalal House. Baadaye ikawa ndogo, ndio hili likajengwa likamalizika 1923, ndio tunasherehekea miaka 100 ya jengo hili, lakini kama parokia ni miaka 134.
Labda ujumbe wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kikristo?
Ni furaha kubwa na kualika tuje sherekee. Waliyefanya kazi hiyo walifanya kazi kwenye mazingira mazito sana. Wakati ule hii idea ya kujenga kanisa hili inaanza, ndio wakati vita vya dunia vya kwanza vinaanza 1914. Mazingira yalikuwa mazito, material yote ilikuwa inatoka ng'ambo, wanaleta, kuna vita, meli zinatupiwa mabomu, lakini waling'ang'ana wakalete. Baadaye Spanish flu ikaja ile ya 1918 ikaua watu wengi sana, dunia nzima iliua about a third of the world, na waliendelea kujenga na focus hawakupoteza mpaka 1923 wakamaliza. Walifanya kazi yao, tutasherehekea leo. Nasi Wakristo wa leo tunaombwa na Mungu, anatuita na sisi tufanye kazi yetu. Miaka 100 itakayokuja itakayosherehekea wapate kazi ambayo na sisi tutafanya leo hii. Ndio maana najenga jengo letu la Centenary House la ghorofa 5 la ukumbusho ambayo tutatafuta milioni 118 kulimalizia.
Ujumbe wako ni upi kwa viongozi wa kisiasa kuhusu umoja wa taifa?
Ni kuwaomba tu, ni vizuri pamoja na siasa wakumbuke kuna Mungu. Haya maisha si ya milele, hapa tuko njiani tu, wasije wakapotelea kwenye siasa kwa sababu kwamba baada ya hapa tuna mahali pa kwenda. So wajaribu kufikiria imani yao, waongoze watu kwa njia za kimungu na nchi itakuwa nzuri zaidi. Ufisadi na mambo mengine ambayo yanaendelea hayafai hata kidogo.